Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Hapa ni mkoani Rukwa, wilaya Nkasi. Kikosi cha 847 Milundikwa JKT ndipo kinapopatikana. Katika hali ya kufurahisha, mkuu wa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge amefurahishwa na kiwango cha kujitoa kwa vijana wa JKT ambapo wameshiriki kwenye ujenzi wa ghala la kuhifadhia nafaka.
Waite wote kwenye uzinduzi wa ghala letu. Waite wote kwenye uzinduzi wa ghala. Waite wote kwenye uzinduzi wa ghala letu.
Waite, waite wote kwenye uzinduzi wa ghala letu.
Sote tukutane Milundikwa.
Simama dede.
Tumuunge mkono afande wetu Mbuge.
Simama dede.
Katika uzinduzi wa ghala la chakula.
Simama dede.
Kilimo mkakati swala ni kujili. Wote kwenye uzinduzi wa ghala letu.
Kwenye Waite, waite wote kwenye uzinduzi wa ghala letu.
Sote tukutane Milundikwa.
Simama dede.
Tumuunge mkono afande wetu Mbuge.
Simama dede.
Waite wote kwenye uzinduzi wa ghala letu.
Waite, waite wote kwenye uzinduzi wa ghala letu.
Tukutane Milundikwa.
Simama dede. Twakukaribisha afande wetu Mbuge kutufungulia ghala la mazao yaliyolimwa na kikosi chetu Milundikwa. Kwa umoja wetu tumefanikiwa, twakukaribisha afande wetu Mbuge.
Pamoja na hilo, usanifu wa mazingira ya nje ya ghala bado haujakamilika. Hata hivyo, kikosi kitaanza utekelezaji wake mnamo mwezi Aprili kwa kuwa shughuli za palizi zitakuwa zimeisha. Afande Mkuu wa JKT, ghala hili tutakalozindua leo lina uwezo wa kuhifadhi tani 2000 hadi 3000 za nafaka kwa wakati mmoja. Na kwa sasa mahindi yaliyohifadhiwa humo ni tani 1000. Naomba kuwasilisha afande.
Ndipo ulifika wakati wa kuzindua jengo lenyewe.
Ghala la kuhifadhi mazao 847 kikosi cha jeshi imezinduliwa na Meja Jenerali Charles Mbuge.
Katika hali ya kufurahisha zaidi, mkuu wa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge amefurahishwa na kuweza kuwatia moyo vijana waliojitolea kujenga. Ameweza kutoa ng'ombe mmoja kwa thamani ya shilingi milioni 1 vijana hao waweze kuchinja.
Aje kiongozi na mkabidhi kiongozi wenu shilingi milioni 1. Nimeulizia kwamba ng'ombe mkubwa wa kuchinja na kuweza kuliwa na nyinyi vijana ambao mmefanya kazi hii ni shilingi 800,000, lakini mimi natoa shilingi milioni 1. Napenda niwashukuru sana, mmeweza kujenga nyinyi. Hatukuweza kukodisha fundi wa aina yoyote au kuchukua contractor wa aina yoyote kuja kujenga jengo hili, mmejenga nyinyi. Nawapongeza sana, jipigieni makofi. Hongera sana, hongera sana tena sana, nimefurahi sana na salamu hizi nitawafikishia kwenye baadhi ya vikosi ambavyo napita kwa hivi sasa katika ziara yangu. Muendelee na moyo huo, hatimaye tuvuke malengo tutakapofika mwaka 24 2025 kutimiza malengo ya kujilisha sisi upande wa JKT, kujilisha nyinyi wenyewe vijana. Tumeelewana?
Cha kufurahisha zaidi, vijana wa JKT wameweza kufurahishwa pia na moyo huo, ambapo mkuu wa JKT kuweza kuwatia moyo kiasi kwamba amefurahishwa na wamefurahi pia kuona kwamba mchango wao unathaminika pia. Asante kuendelea kutufuatilia.
Ulinzi Channel. Tufuatilie pia upande wa Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT.